Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama nyekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kushare mawili matatu na wewe kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia mabingwa mara nne kwenye jedwali la ligi kuu Tanzania bara, wakiweza kuweka makombe manne mfululizo kwenye kabati lao, huku wakiweza kuchukua makombe mawili mfululizo na kuweka kabatini. Hapa nazungumzia mashindano ya Azam Sports Federation Cup, yani FA. Mara ya mwisho uliweza kushuhudia wakiweza kumtandika bao 1-0 da Young African. Pia washindani kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu ule wa 2020-21 ambao waliweza kutoka katika hatua ya robo finali baada ya kupoteza kwenye aggregate na Kaizer Chiefs. Sasa hayo ndio mafanikio ya wekundu wa Msimbazi kwa msimu uliopita. Sasa msimu ambao unaanza, maboresho ya kikosi tayari yameshaanza kufanyika, na kwa mujibu wa CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez pia ameweza kuthibitisha kusema kwamba takriban kama asilimia 95 hivi wameshaweza kukamilisha, na kinachofanyika sasa hivi ni usajili tu, ni utambulisho, kumlazi, ni utambulisho ndio unaofanyika sasa hivi, lakini usajili wameshaweza kukamilisha majembe yote 13 sasa hivi wapo wachezaji wa kimataifa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo bado haijajulikana ni nani atakayetemwa ili kuweza kutimiza ile hesabu ya TFF katika yale majina kwamba wanatakiwa wasajiliwe wachezaji wa nje 12. Kwa hiyo Simba wapo 13, lakini ongezeko la watu linazidi kuongezeka, lakini bado sasa hivi wekundu wa Msimbazi haijathibitisha inamtema nani. Leo hii mchana huu wameweza kumtambulisha kijana kutoka KMC. Hapa nazungumzia Israel Mwenda. Huyu ni kijana mwenye umri wa miaka 21, bado kijana kabisa, na wekundu wa Msimbazi wanachukua vijana ili kuweza kukaa nao muda mrefu, na mwisho wa siku unaweza kushuhudia wanawatoa kwa madao makubwa kama alilomuuza Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama. Ni mabilioni ya pesa, takriban kama bilioni 5 imeweza kugharimu kwa kuwauza tu hao Chama pamoja na Miquissone. Kwa hiyo anachokifanya wekundu wa Msimbazi kuchukua vijana wadogo kama Israel Mwenda. Huyu ni beki kisiki, moja kati ya beki ambazo za Kitanzania ambazo zinakuja kuweza kuchukua zile nafasi. Anazungumzia Israel Mwenda, moja kati ya beki ambao pia unaambiwa kwamba inakaba mpaka kivuli. Yaani hii beki ni mahiri, pia ana uwezo wa kuweza kupiga mipira ya vichwa. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi wameweza kupata ile dawa ambayo ilikuwa inawasumbua kwamba hakuna mpigaji zaidi ya Joash Onyango, lakini sifa yake nyingine unaambiwa kwamba anaweza kufanya maki ya kutosha, kwamba anaweza kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi. Yaani anazo sifa kama alizokuwa nazo Shomari Kapombe pamoja na Hussein Shabalala. Kwa hiyo utaweza kushuhudia ubora wake. Umeambiwa kwamba wekundu wa Msimbazi wameweza kukamilisha dili hili kutoka kwa KMC kwa kuweza kuwalipa kama ada ya shilingi milioni 30 kama sehemu ya uhamisho wake. Pia mshahara wake unaambiwa kwamba kijana atakula milioni 5 pesa taslim kabisa za Kitanzania kila mwisho wa mwezi pale kwenye dirisha la Moodewj. Unafahamu mwekezaji ndio anashughulika na mambo yote hayo ya usajili pamoja na mishahara ya wachezaji. Kwa hiyo huo ndio ubora wake, na ameweza kuthibitisha yeye kauli yake kusema kwamba amefurahi kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Pia akaweza kufichua siri kwamba Young African walikuwa wanamtafuta kwa udi na uvumba, lakini wakamkuta tayari ameshaweza kusaini mikataba ya wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ni moja kati ya mabeki ambao kumbe walikuwa wanafukuziwa pamoja na wapinzani wao, nazungumzia watani wa klabu ya Simba, Young African, kuweza kupata saini ya huyu kijana. Pia unakumbuka dirisha dogo lililopita uliweza kushuhudia Young African ikiweza kumsajili Dickson Job kama beki mdogo hivi mwenye umri mdogo, lakini huyu huenda ndo akawa beki mdogo mwenye umri mdogo kabisa yani. Hapo nazungumzia Israel Mwenda. Weka maoni yako hapo kwenye upande wa comment, unadhani anaweza kuja kuchukua nafasi ya nani pale kwenye kikosi cha kwanza?